Naitwa Nusrat Hanje, ni mbunge mwakilishi kutoka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mbunge wa kutoka mkoa wa Singida wa viti maalum, lakini ni miongoni mwa wabunge kutoka katika jukwaa la wabunge vijana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nimewaita hapa waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumzia tukio kubwa la kitaifa ambalo linahusu mdahalo wa vijana kuzungumza miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais na utekelezaji wa ajenda za vijana. Na tunasema ni tukio la kitaifa kwa sababu kwa mara ya kwanza ndio tuna mkutano mkubwa, tuna kongamano ama mdahalo mkubwa ambao utahusisha makundi yote ya vijana kwenye jamii. Na mdahalo huu utahusu makundi ya vijana kutoka jumuiya za vyama vya siasa, viongozi wa jumuiya za vyama vya siasa vijana, kwa maana vyama vyote vya siasa watashiriki kwenye mdahalo huu, na tunazungumza ajenda yetu kubwa ni ya vijana, kwa sababu changamoto za vijana haijalishi kijana yuko upande gani. Changamoto za vijana kama ni ajira tunakosa wote, kama ni exposure sisi tunaulizwa experience, kama tuna shughuli za kufanya tuko mtaani au tumefanikiwa kiasi gani ama tuna changamoto kiasi gani, kama ni nafasi za uongozi, changamoto bado zinatuhusu wote. Ndio maana tunaita vyama vyote ili tujadili changamoto zetu, tumefika wapi, tunakwenda wapi. Lakini pia tunasema ni mdahalo wa kitaifa kwa sababu pia unahusu asasi za kiraia za vijana, NGOs ambazo zinashughulika na masuala ya vijana, youth NGOs, lakini pia viongozi wa dini wa kutoka madhehebu yote ya dini ambao ni vijana, kwa maana ya madhehebu yote kama tunavyofahamu, BAKWATA, Catholic, Lutheran, Wasabato, wote tutajadili kwa sababu bado sisi wote ni vijana, kwa sababu vijana ni under 35 na changamoto zetu bado ni zile zile kama vijana. Lakini pia kuna tumehusisha pia serikali, wataalamu wa serikali wa wizara za kisekta ambazo zinashughulika na masuala ya vijana, ofisi ya waziri mkuu, masuala ya ajira, kazi na vijana, lakini pia wizara, kwa mfano wizara ya elimu, wizara zote za kisekta ambazo tunazifahamu wameconfirm kushiriki kwenye mdahalo huu. Lakini pia vijana wasomi kutoka vyuo vikuu, viongozi wao TAHLISO upande wa Tanzania, lakini upande wa Zanzibar ZALIFE wanaitwa, wote wanashiriki. Lakini pia tumejumuisha pia baraza la vijana Zanzibar. Kama tunavyofahamu Zanzibar kuna baraza la vijana tayari walishaanza, kwa hiyo tumejumlisha. Lakini pia vijana wote, kwa sababu mdahalo huu ni kwa ajili ya vijana wote wa Tanzania ambao wanawiwa na masuala ya kitaifa yanayohusiana na vijana. Kwa hiyo tutajadili kwa mfumo wa majadiliano. Kutakuwa kuna wachokoza mada na wataeleza kwa upana uzoefu wao kuhusiana na masuala ya ajenda za vijana, ikiwemo wawakilishi kutoka wizara ambazo ni za kisekta zinashughulika na masuala ya vijana. Alafu vijana watapata nafasi ya kuwauliza maswali, lakini vijana watapata nafasi ya kutoa ushauri wao kuelekea mbele. Tunajua kama chaguzi zimekaribia, tutajadili namna ambavyo Mheshimiwa Rais kwa namna moja au nyingine ameshughulika na masuala ya vijana, ili kwa pamoja tutoke na kauli moja kwamba kuendelea mbele tunashauri nini, nini tumeona kimefanyika vizuri, nini tumeona kinahitaji kuongezewa nguvu, nini ambacho tunaona kuelekea mbele sisi kama vijana tunahitaji serikali ikifanyie kazi. Lakini kwa tunazungumza hivyo kwa nguvu kubwa kwa sababu tunafahamu katika nchi yetu population kubwa, idadi kubwa sana ya vijana, na vijana ndio nguvu kazi ya taifa, ni zaidi ya asilimia 60 ya nchi yetu ni vijana, ambao kimsingi ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo huwezi kuwa na sera, huwezi kutunga sheria, huwezi kufanya jambo lolote la utekelezaji ambalo halihusiani na vijana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, sisi vijana tunataka tuwe na sauti moja kwa makundi yetu yote na tofauti zetu zote, ili kuhakikisha kwamba serikali inaweka mkazo katika masuala yanayohusiana na ajenda za vijana. Kwa hiyo mdahalo huu utafanyika Dodoma, ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention tarehe 25 mwezi wa 5, siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi, na vijana wote wanakaribishwa. Hakuna kiingilio na hakuna kujisajili, ila wakifika pale wawe huru kuzungumza maoni yao na mawazo yao, ili kwa pamoja tuwe na msimamo mmoja, tuwe na mtazamo mmoja, lakini pia tuelewe serikali imefanya nini kwa nafasi yake, ili sasa tuwe ni watu ambao tunaweza kuzungumza kwa hoja, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimefanyika kwa kweli, kuna vitu ambavyo vimefanyika na kuna vitu vingine ambavyo pengine havijafanyika vizuri. Kwa hiyo nafasi yetu ya kutoa maoni. Ninawakaribisha vijana wote na Watanzania wote ambao kwa kweli wanajali masuala ya vijana, ili waje tuzungumze kama taifa. Asanteni sana.